Tuko wawili in one title deed, yani tulinunua shamba and both names indicated. How do we get individual title deeds? Sasa majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Mfuasi anauliza hivi, wameweza kununua shamba na wote wakaandikwa pale kwa title deed wakiwa wawili. Sasa watapata individual title deeds aje? Tujue kuna kitu inaitwa joint tenancy ownership. Ukiwa kama mko jointly owned, inamaanisha nyote wawili majina zenyu zimeandikwa pale, so shamba ni yenyu wawili. So ikiwa yenyu wawili na shamba wakati hiyo haijaandikitiwa na ati kama huwa na own 50 ama 50, hapana, imeandikwa tu jina zenyu mbili. So kama imeandikwa hivyo, hamtafanya land subdivision. Hiyo hiyo kukata ile ownership ya joint, hiyo inaitangwa land partitioning. Tumepatana? So chenye mtafanya, ukipata surveyor pata tu surveyor wako, alafu mwenye anaamini na mwenye ako registered na ataweza kukuandikia that ile ataweza kukuchorea mutation form ili ile land ipartitioniwe, kila mtu apate ownership yake. So kama wanga mmenunua chama au watu wanunua cha eka moja, mnashikana, mna contribute mdogo mdogo, mnanunua shamba kubwa, alafu nyinyi wote mliandikwa kwa title deed, jina na ID card. So hiyo ile ni joint ownership. So mkikuwa hiyo hamfanyange land subdivision, mnafaa kufanya land partition. Land subdivision ni wakati mtu mmoja ana own shamba yote, na sasa tunataka kucreate mipaka mpya na kugawanisha hii shamba to different smaller portions. So uko na eka moja na sasa nataka kutoa 50 by 100 nane, na hizi nane zote title deed za kwanza yutokea na jina yake, lakini za partition watu wawili wana own ile eka moja. So title deed za kwanza zikitokea after tumefanya land partition zitatokea na jina za the individuals. So that is Land Surveying Civic Education class. Kama una swali yote, namba yangu is in the bio. You can always reach out. I charge a consultation fee. Thank you.